MTZ TV, fahari ya macho yako.
Chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA kimewataka abiria wote wanaopanda vyombo vya usafiri kuhakikisha wanadai fidia kila anapopata madhara barabarani, ikiwemo ya kutibiwa au kupewa kiasi chochote ili kuweka usawa wa tukio ambalo wametendewa. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kutatua kero za usafiri nchini, ndugu Hassan Mchanjama, wakati akizungumza leo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ni vyema abiria wakadai fidia ya jambo lolote lile ambalo limetokea wakati wapo kwenye vyombo vya usafiri. Mchanjama amesema kunapotokea ajali ukadhurika kwa namna yoyote ile au kuibiwa chochote, abiria unapaswa kudai fidia kwa muda huo huo au kutoa taarifa kwa chama cha kutetea abiria Tanzania ili waweze kupata msaada wa haraka na kupewa fidia.
Tunapokuwa tunatumia vyombo vya usafiri nchini Tanzania, tujitahidi sana kudai fidia pindi tunapopata madhara. Inapotokea ajali, abiria ukipoteza mizigo, ukipoteza simu, ukiumia kwa maana ya kukatika kidole, ukivunjika mguu, hata ukichafuliwa shati, ukipoteza maisha kwenye ajali, wale wasimamizi wa karibu, wale wasimamizi wa mirasi wanaitwa, aidha ndugu wa karibu wale, tudai fidia, na sheria ziko wazi kwa maana ya kwamba haiwezekani ajali zinaangamiza nguvu kazi ya taifa. Utakuta tegemezi katika familia anapoteza maisha kwenye ajali, familia zinashindwa kwenda shule, watu wanakuwa maskini. Alafu sisi tunasema tunamwachia Mungu. Mimi nasema hata Mungu mwenyewe hapendezwi na matamshi ya kusema tunamwachia yeye wakati yeye ameshatuleta duniani, na hakuna viumbe waliokuwa na akili na ufahamu duniani zaidi ya binadamu. Ni wajibu wetu tunapopata madhara katika vyombo vya usafiri tuwasiliane na Chama cha Kutetea Abiria Tanzania CHAKUA kupitia namba ya simu 0719277901. Kuna abiria ambaye jana amegongwa na pikipiki. CHAKUA kwa kushirikiana na mamlaka imembana yule mwenye pikipiki mpaka jana amemkabidhi ile pikipiki ambayo imemgonga baada ya kushindwa kumhudumia hospitali na kumlipa fidia. Na pia tunatoa wito hata kwenye mabasi, ukipata ajali mmiliki hana uwezo wa kukulipa au wa kukutibia, basi tuwasiliane na Chama cha Kutetea Abiria Tanzania CHAKUA. Tuna wataalamu wanasheria, tutambana mmiliki huyo ili aweze kukulipa fidia, na ikiwe kama hana uwezo hata iko chombo ambacho kimekuletea madhara, na hata kama alivyofanya pikipiki jana, hata gari ukabidhiwe.
Ameiomba serikali kuwabana wamiliki wa vyombo vya moto vinavyowadhuru abiria kwa kuwatoza faini kubwa ili madereva wao waweze kujutia kosa ambalo wamelifanya.
Kuna haja ya serikali kama tunavyofanya hizi kazi CHAKUA, sisi taasisi hii imesajiliwa na serikali, lakini iwabane wamiliki wanaowadhuru abiria, wanaowaua abiria barabarani, ili iweze kuwafidia fidia kubwa, ili waogope zaidi abiria kuliko kuogopa trafiki ambayo faini yake 30,000, kuliko kuogopa Sumatra ambayo faini yake 250,000. Mtu ameua wananchi au abiria 40, anapelekwa mahakamani, anapigwa faini ya 100,000. Hiki kitu hakiwezekani. Cha msingi ni kwamba abiria kudai fidia, na sisi inategemea na madhara uliyopata. Ukivunjika mguu, ulemavu wa kudumu, tunamwambia akulipe milioni 100, tunamwambia milioni 30. Ile inaleta nidhamu na kuogopa zaidi abiria kuliko mamlaka.
Kwa upande wake, Elias Endukalinga ambaye ni afisa mradi wa chama cha kutetea abiria Tanzania amesisitiza kuwa abiria watoe taarifa kwa chama hicho, lakini pia wakiamini kuwa CHAKUA ndo suluhisho la matatizo yao wawapo barabarani.
Mimi kitu ambacho napenda kusisitiza abiria popote walipo, wakiamini chama hiki cha kutetea abiria Tanzania, wajue kabisa suluhisho la matatizo yao ni CHAKUA. Kwa popote walipo, wanapokuwa wanapata matatizo ya aina yoyote kihuduma za usafirishaji, wawasiliane na CHAKUA, na CHAKUA itakuwa nao bega kwa bega kuweza kuwasaidia. Mtu anapopata ajali, narudia tena, asikae, asirubuniwe na mtu ambaye amemsababishia ajali, ambaye amemsababishia apate ulemavu. Atoe taarifa ili aweze kupata haki yake. Tunao mifano mingi, mfano kama mkoa wa Tanga, yupo dereva mmoja wa tashrifu alipata ajali na kesi yake tumeishika kupitia afisa msimamizi mkuu wa mkoa ule wa Tanga, inakwenda vizuri. Yule dereva anatakiwa kulipwa zaidi ya milioni 107. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kupata taarifa, ndipo taasisi ambapo itachukua mkondo wa sheria kuhakikisha kwamba haki inafanya nini, inapatikana. Lakini zaidi ya yote ni wao Watanzania wajue kwamba CHAKUA ni pana sana na kazi zinazofanywa na CHAKUA ni nyingi sana. Kuachilia haki, Tuko hata katika afya, yani haki yoyote ile ya kimsingi, hata usalama pia wa raia tunahusika, kwa sababu serikali lazima ijue kwamba pale ambapo tutakuta kuna viashiria vya kuleta labda uvunjifu wa amani, tutakuwa tayari kuwasiliana na serikali.
Mwenyekiti Mchanjama amesema wapo tayari kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa kuwapeleka mahakamani watakaobainika kukataa kutoa fidia kwa abiria ambao wamepata matatizo kwenye magari yao ya usafiri. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Musa Khalidi. Habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @MusaKhalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kama nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.